Poa kabisa.
Mzima?
Mzima kabisa.
Huyu kati ya uzi wake wa msimu huu mpya kabisa vipi?
Poa poa.
Umepoa?
Ah, sijapoa. Wewe kwa kitu kama hiko unapoaje?
Poa. Kama kuja kuwatambia kwani?
Ah, nimekuja kutamba na uzi wangu mwekundu, nimetamba nao kweli hapo. Yaani kama mtu akiniangalia, yaani nikipita tu ananitazama. Ile jezi hatari, wanaongea wao kimya kimya. Ule uzi hatari, ule uzi hatari. Lakini tukikaa hivi watu watano, Yanga watano, Simba watano, utasikia uzi gani huo? Huo uzi gani? Lakini wavizie wakiwa watano. Peke yao mashabiki wa Yanga utasikia da, safari hii uzi wa mkali kweli hapa. Kwa msimu wa kwanza tu anapewa afa anatoa uzi mkali hivyo. Ndio kilichopo sasa hivi. Wao kwa wao wanazungumza kimya kimya.
Tamasha lao mmelishuhudia, kitu ambacho mmekiona cha tofauti ni kipi hasa?
Tamasha kusema kweli la msimu huu limepoa kwa mimi nilivyoona, kwa sababu mimi matamasha ya Yanga yote huwa nahudhuria, lakini la msimu huu limepoa sana tofauti na msimu ya nyuma iliyopita hapo. Sasa sijajua kwa nini maboresho yalikuwa wapi mpaka imekuwa hivi. Yeah.
Kwa upande wa mechi ambayo wamecheza dhidi ya Kaizer Chiefs hapa Benjamin Mkapa.
Katika mechi mimi siwezi kuhukumu sana kwa sababu kama unaona kipindi cha kwanza imeingia timu nyingine, kipindi cha pili imeingia timu nyingine, lakini wamecheza na Kaizer Chiefs. Kipindi cha kwanza timu kidogo ilikuwa inaonyesha uhai, wamepambana. Kipindi cha pili walikuwa wako slow. Kwa hiyo kwa sababu hii ni kama ni tamasha, huwezi kuijaji timu kama imefanya vizuri au imefanya vibaya. Kikubwa tusubirie tu ligi itakapoanza ndio tutajua nani amesajili, nani hajasajili.
Umeonaje wachezaji wapya ambao wamesajiliwa na Young Africans msimu huu, namna ambavyo wameonyesha nafasi zao wale waliopata za kucheza, viwango vyao?
Kwa leo hawezi kuwajaji sana kwa sababu wamecheza kwa attention moja kubwa sana, wakitizamia kwamba ligi inakaribia kuanza. Kwa hiyo mtu hawezi kuonyesha kiwango cha moja kwa moja. Kiwango utakijua utaposhinda mazoezini kwao, na kocha ndo atajua yule mchezaji ananifaa kwenye section gani. Tusubiri ligi itapoanza ndo tutajua mchezaji gani hatari na mchezaji gani sio hatari. Baada ya mechi kama 3, 4 tutajua.
Natamba bana, mmemrudisha mtoto nyumbani Luis Miquissone.
Yeah. Na hii ndio imesababisha nahisi hata uwanja leo umepoa sana, kwa sababu walikuwa wanajiuliza huyu Miquissone atarudi kweli, wataweza kumrudisha? Maneno mengi sana yameongeleka, lakini kijana amerudi nyumbani na naamini ataperform zaidi kama alivyokuwa mwanzo na Chama, kwa sababu hata Chama alivyoondoka hakufanya vizuri, lakini alivyorudi hapa moto umekuwa mkali sana. Kwa hiyo hata Miquissone ataonyesha moto mkali sana, na imani zile jezi hizi ambazo zimeenda kuzinduliwa kule Mlimani, basi ligi ikianza tunakaa kileleni mwanzo mpaka ligi inaisha.
Amen. Dhamira ndio hiyo kwamba kileleni na
yake nini? Kwa sababu kule tumeenda kuchukua baraka zote za Mlimani na unajua kileleni maana yake ni nini? Kwa hiyo jezi zimeenda kuzinduliwa kule ni kama kuwaambia ishara waelewe. Tukishaanza ligi mwanzo mwisho, tukitoka kule yani jua tutoke mpaka ligi inaisha. Kama mimi naona mimi muongo, ngoja ligi zianze hapa afu utaona balaa lake.
Unadhani Miquissone anaenda kuongeza nini kwenye kikosi chenu msimu ujao?
Nachokiona kwa msimu ujao ni zile jinsi ambavyo tutakuwa na maintain kwenye swala la magoli. Yaani tutakuwa tunaanzia goli 4, 5 kwenda juu. Hatutokuwa na goli 1, 2. Hilo swala sasa hivi itakuwa hamna.
Atakuwa amerudi na makombe yake, maana aliondoka na ukame ukaanzia.
Uchachu wa watu waliosajiliwa, viwango vya wachezaji waliosajiliwa ni mkubwa mno. Tumesajili, yani tumesajili kweli kweli, sio masiara. Yaani tumefanya usajili wa maana, na ukitizama kwa kiwango cha mchezaji kila mmoja mmoja tumesajili kweli kweli. Yaani hatutaki masiara. Ndio maana kile kibegi kimewatesa sana watu, na Luis Miquissone amewatesa sana watu mpaka tukasahau shughuli ya leo. Ndio maana mwana Lupaso imeshindwa kujaza, imeshindwa kuhitimisha uwanja ukawa furu, imeshindikanika kwa sababu ya kibegi kwenda Kilimanjaro Visit Tanzania na Luis Jose Miquissone kutambulishwa majira ya saa 7. Mtu kaona ya nini niende kwa Lupaso, mara mia nitizame kwenye runinga Azam TV.
Shukrani sana.
Tuko pamoja.